Lazima wawili watakuwa tofauti. Kwenye watu 20 lazima wanne watakuwa tofauti. Na hiyo sio inawatokea wanadamu wa leo na watawala, hiyo ilimtokea hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alichagua wanafunzi 12, 12, lakini ndani yake alikuweko Yuda. Wanafunzi walikuwa 12, lakini Yuda alifanya nini? Alikuwepo. Sasa hii inanieleza ya kwamba kati ya watu 12 Yuda ni moja, katika watu 24 Yuda ni wawili, katika watu 480 Yuda ni 48. Ni kanisa ndani ya kanisa. Kwa hii inapotokea migongano ya aina yote ile ni ya kawaida, lakini tuombe subra na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Ila tu nilikuwa na ombi moja, Mheshimiwa Rais, yanapotokea mambo mazito na magumu yasiyoelewa.